Watu wakubwa walioandamana nyuma ya azma ya urais wa kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Odinga wako tena baada ya kushindwa kwa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Mheshimiwa Oscar Sudi ameweza kuweka wazi ya kwamba watu wale wale ambao sasa wameweza kumfadhili Raila kufanya mikutano ya hadhara jijini Nairobi baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi nchini Kenya. Mheshimiwa Oscar Sudi ameweza kuweka wazi ya kwamba ni watu wale wale ambao pia walijitokeza kukataa ushindi wa Mheshimiwa Rais William Ruto ambao sasa hivi wanajaribu kuyumbisha serikali kupitia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Sudi ameweza kutabiri ya kwamba kutakuwa na mpango na adhabu kali kwa yoyote yule ambaye aliweza kuhusika kuvuruga serikali, akimwambia Raila asahau kuhusu kufanya nchi isiweze kuongozeka kikamilifu. Mikutano ya sasa ya maandamano inayoongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga imedhaminiwa na watu mbalimbali hawakukubali ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2022, lakini hawatavuruga serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Sudi ambaye ni mshiriki mkubwa wa Rais William Ruto aliweza kuliambia gazeti la The Standard. Washiriki wakubwa kutoka chama cha Azimio la Umoja kwa kweli wameweza kumjibu Mheshimiwa Oscar Sudi, wameweza kuapa ya kwamba hataweza kuacha kushiriki maandamano hayo hadi siku ama kipindi ambapo Raila ataweza kuwa president wa taifa hili la Kenya. Waheshimiwa Azimio la Umoja wameweza kuweka wazi ya kwamba walichokifanya katika viwanja vya Kamkunji ilikuwa ni mwanzo tu, ila leo hii katika viwanja vya Jacaranda wataweza kuonyesha hadhi yao ya Raila Amolo kuwa rais wa nchi hii ya Kenya. Ningependa uweze kusubscribe na nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.